Na kwingineko ni kwamba hatua ya serikali ya kaunti ya Busia kuendelea kupunguza mgao wa fedha ambazo zinatengewa sekta ya afya imeibua maswali mengi, huku mashirika ya kijamii na baadhi ya kamati husika katika bunge la kaunti yakitaka kujua chanzo cha mgao huo kupungua, ilhali sekta ya afya ni muhimu zaidi kwa wenyeji. Kutoka Busia anaarifu zaidi mwanahabari wetu Robert Malala.
Kwenye mkutano ulioandaliwa mjini Busia chini ya ufadhili wa Impact Research and Development Organization IRDO na kuwaleta pamoja muungano wa mashirika ya kijamii Busia, maafisa kutoka kamati ya utekelezwaji na ile ya afya katika bunge la Busia, imebainika kuwa mgao wa fedha katika sekta afya kaunti hiyo unazidi kupunguzwa. Kulingana na mjadala ulionoga kwenye mkutano huo, mgao wa fedha za ununuzi wa madawa na vifaa vingine vya matibabu katika bajeti ya mwaka wa kifedha 2023 2024 umeshuka hadi shilingi milioni 123 kutoka 197 ya mwaka unaokamilika 2022 2023.
2 years, the locations have been deteriorating, and the most affected person is the lower cadre person, huyu mama wa mboga, bodaboda na so forth. So tunaangalia hali ya afya haswa ile pesa ambayo imetengewa madawa katika zahanati zetu ama hospitali zetu kwa kijumla, tunapata kwamba hiyo pesa imerudi chini. Kwa mfano 2022-2023 there was a approval of 187 million. Then kwa supplementary tulipata kwamba iliongezwa ikakuja 217 million. But kwa huu mwaka ambao tuna 2023-2024 tunaona budget imerudi to 71 million.
Mwenyekiti wa kamati ya kuchunguza utekelezwaji wa miradi za maendeleo katika bunge la Busia, Dr. Boniface Erute, amesema kwa kuendelea kupungua kwa mgao huo ni pigo kubwa zaidi kwa wenyeji wa Busia.
The issue of slashing, what informed it? Is it not realistic budgetary allocation in terms of own source revenue that we planned more than what we thought we get? And there has also been a lot of talk that the Department of Health a lot of leakages. Yeah. And if they have been identified, what mitigation measures the department put in place?
Vilevile wamesisitiza kuwepo na umuhimu wa miradi zote zilizoanzishwa na kukwama kukamilika ili kuwezesha wenyeji kupata huduma bora.
But what happens with this money that has been invested in this maternity wing, running to millions, that has stalled? Completion of that project will still say, we say one of this, the ward section, yeah, can be converted to a laboratory. And still, you complete the facility. Instead of starting completely new project. We have
Kwa upande wake, mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la Busia, Dalmas Onjole, amesikitika kwa kukwama kwa asilimia kubwa ya miradi kunakosesha wenyeji fursa ya kupata dhamana ya fedha zilizotumika huku wakisalia kukosa huduma.
I think we need to deal with these stalled projects. Whether it was a maternity or a laboratory, let's finish it, so that when it's done, we can now make maybe a conclusion whether we partition, let this part serve for this purpose, this one serve for this purpose, as we are moving to the second step. And by finishing these stalled projects, you are going to experience value for money, and it will also increase revenue collection when these projects are done.
Wakati huo huo, waziri wa afya katika serikali ya Busia Beatrice Nakholi amefichua kwa serikali ya Gavana Paul Otuoma haitakamilisha miradi zote zilizokwama, ijapo watafanyia ukarabati ili kuelekezwa katika huduma tofauti kulingana na mahitaji ya wenyeji.
We may not complete all stalled projects because it is not our priority. But they working with the cabinet, with the MCAs right now, we are identifying their priority areas. As health department, we see, can we actually finish it? Are we able to operate? I think the thing today, we want to make them operational before we move elsewhere. Some of them we even recommending that instead of you having a planning, we are talking to them, we have a conversation. Instead of having a maternity here, why can't you put a lab? Convert this building into a laboratory.
Because we realize maybe around that area, this could serve as better as being a lab than a maternity.
Kwa sasa mpira huo umesalia mikononi mwa bunge la kaunti ya Busia ili kupendekeza mabadiliko muhimu ambayo yanaibua maswali kabla ya kupitisha bajeti hiyo.
Now that the document has already been tabled in the county assembly, as they discuss, let them have in their minds that the declining budgetary allocations for medical commodities has a direct impact kwa mwananchi wa kawaida.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.